Ushuhuda huu alafu tutaenda kumtolea Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nipo Mbeya, nikaja huku Dar. Kufika Dar siku ya kwanza, siku ya pili, kuna dalili nilikuwa naziona katika mwili wangu. Tukianza na ili ziwa la upande wa kushoto, mzunguko mzima ulikuwa na kidonda. Nikaa siwezi kuvaa nguo bila kuchukua kitambaa na kukiweka hapa ili izuie, maana nisipofanya hivi ile ngozi inadandana na ile nguo na kidonda kinakuwa kinauma. Nikaenda Lugalo, kufika pale Lugalo akanipa dawa. Kunipa dawa nikatumia siku ya kwanza, siku ya pili. Nikishatumia zikimalizika vidonda vinarudi upya.
Sina jina lingine
Nikaenda Tegeta.
ila
Nimefika Tegeta pale kwa masista wakanipa dawa tena. Wakasema hizi ni fungus ambazo zimetembea mpaka kwenye mwili. Wakaendelea kunipa dawa. Nikaa natumia zile dawa za kupaka pamoja na kuoga, lakini hazikunisaidia. Ikabidi niende Mbeya tena. Nimefika kule nilikuwa naona aibu. Wenzangu walikuwa wananicheka, wanaona mwili wangu jinsi ulivyo. Nilikuwa naogopa sana. Vipele vilinitoka mwili mzima. Wakiniangalia, wananiangalia, wanasema hivi ni nini? Walikuwa wananicheka. Nilikuwa naogopa na kuona aibu. Ilikuwa tarehe 1 ambayo nikaa nimerudi Dar, tarehe 1 saa 5 saa 6 kasoro hivi usiku. Nikaa namsikia mchungaji, moyo wangu ulikuwa unashuhudia kwamba niwashe redio. Nikawasha 99.3. Kuwasha nikamsikia mchungaji akasema kwamba kama unahitaji piga simu. Nikapiga simu, nikaongea na mtumishi wa Mungu Rose Mgeta. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Aliniambia kanyaga Jumapili mahali hapa. Nikaja Jumapili mahali hapa. Moyo wangu ulikuwa na amani kiasi cha kufa. Nikaja mpaka narudi nyumbani nilikuwa nina amani. Nikaja siku ya Jumanne mahali hapa, akaniombea. Tokea alivyoniombea na kurudi nyumbani, ngozi yangu imetakata.
Hallelujah.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili yake. Katika biashara ambayo nilikuwa nafanya Tigo Pesa, watu walikuwa wanakuja na kunidhulumu hela. Kupitia maombi yake, kuna mbaba mmoja alikuwa amekuja akanipa hela, akaanza kuchungulia hiyo hela naiweka sehemu gani. Akakaa muda mrefu sana, lakini kwa maombi ya Rose Mgeta, namshukuru Mungu, zile hela zilibaki kama zilivyo. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Asante.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi anayostahili. Kwa neema ya Mungu jana tumekesha Praise Power mpaka saa 8 usiku. Wangapi walitusikia? Amen. Nimemshangaa Mungu sana. Jamani, watu wa kanisani mfungulie Praise Power Radio, ni redio yenu. Bwana asifiwe sana. Nikaona wachungaji wakanikazia kamba. Bwana asifiwe. Nikafikiri watakatisha, naona kuna simu nyingine hiyo. Nikasema wachungaji leo wako na mimi. Bwana asifiwe sana. Mpaka saa 8 watumishi wa Mungu walikuwa Praise Power kukesha kwa ajili yako. Kama alivyofunguliwa binti huyu, aresata makayeba katamaka yaba.
Oh yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Kama Bwana alivyomtendea huyu, Bwana atakutendea leo, anakutendea leo, anakutendea leo, anakutendea leo. Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la huyu binti waga tunalikumbukaga watu wa kwenye redio. Mimi kidogo nimelisahau. Hebu nikumbusheni. Nani? Tukumbukage. Akasema Jumanne, mimi hili jina silitaki. Nataka kubatizwa kwenye maji mengi, niache hili jina. Majina mengine yamebeba madhabahu. Unateseka kwa sababu ya jina ambalo umebeba. Huyu binti anasema ametakasika. Yaani kama Naamani vile ametakasika. Waliokuwa na mtapeli tapeli pesa chuma ulete, madhabahu imevunjwa.
Amen.
Anaiona faida. Madhabahu ya mtu inakwenda kuvunjwa leo.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu inakwenda kuvunjwa leo.
Kwa jina la Yesu.
Kile kinachokula pesa zako leo kitaliwa. Leo kitaliwa.
Ndio.
Leo kitaliwa.
Ndio.
Kama ni wewe nisikie shangwe na makofi.
Haleluya.
Binti, nenda zako kwa amani. Bwana amekutendea muujiza. Naomba huyu binti abatizwe kwenye maji mengi. Jina lake anaitwa Grace. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
We acha majina majina huko waliokupaga huko mengine acha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu anaitwa Neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema, uende ukabarikiwe, ukafanikiwe. Mungu wa madhabahu iliyo hai aendelee kukutendea miujiza. Pokea kwa jina la Yesu, imetendeka.
Amen.
Amen. Asante.
Basi ongeza tena makofi, shangwe na vigelegele. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Haleluya. Mahali hapa ni mahali pazuri kama nini, na Mungu anatenda mambo makubwa ya ajabu.